Baby.
Rajay.
Tizo touches, baby.
Ah, Side kama Side.
Ashid.
Niambie mkubwa.
Shwari.
Kwema.
Wajifungia ndani kama ambaye au si?
Ah, nilikuwa natulia tulia kidogo ndugu yangu. Eh, napumzika tu kidogo hapo.
Nimekuja na matatizo kidogo sasa bidi.
Eh. Sawa.
Kakao.
Kidogo hapo nikutolee kiti hapa tu ndio tuongee kidogo.
Eh.
Eh.
Ah, inshallah.
Sasa Mandonga, kazi iliyokuleta hapa nikwambia kuwa na kufundisha uchawi, wakuogope kijiji kizima,
Nataka waniheshimu kabisa.
Wakuheshimu. Na kazi ilipofikia naona ni kama imeisha.
Sawa sawa.
Nataka ukipita mahali hivi uwe unaweza kupita mpaka juu ya hewa. Mimi mwenzako naweza toka hapa nikaenda Bongo kuangalia Simba na Yanga.
Twende hapo kwenye kivuli ndugu yangu.
Akusaidie tu.
Sawa sawa. Karibu sana ndugu.
Sasa kazi ilipofikia naona ni kama imeisha, kwa sababu hizi tunguri nilizokutengenezea wewe zimekuwa na utofauti. Kuna watu wanakujaga hapa huwa siwapendelei, lakini Mandonga wewe unasikiza sana.
Shukrani sana mwanangu.
Naam, nakusikiza bwana, ameniambia kuna matatizo fulani.
Mwanangu hapa kwetu kijijini mwanangu.
Matatizo gani ndugu yangu? Naam.
Sasa hivi kuna maneno yenye hata siyaelewelewi. Kwa sababu juzi nilisikia kuna msiba mwanangu.
Ndio.
Si unamkumbuka yule Michu?
Eh, Michu namkumbuka sana.
Sasa juzi nilipata kwa kuna msiba.
Mm.
Tulivyofika pale kwenye msiba sasa, kumbe ilikuwa ni ule mke wake amfariki. Sasa watu tumejipanga, najua tuenda kuomboleza pamoja ili na kustiri mwili.
Zika. Ndio.
Lakini sasa cha kushangaza, nafika pale mwanangu, Michu amekuwa mkali, anasema hizo ishu za msiba hizo itabidi tuziache mwanzo.
Sasa kwa nini Michu aliamua bibi yake asizikwe na tayari alikuwa amefariki?
Kwa sababu huyo Michu mwenyewe anasema huyo bibi yake huyo, yani hakufa kwa mipango ya Mungu, yani anasema ni mazingira ya kutatanisha yani.
Ndio.
Ndio maana akawa pia akili nayo imekorogeka. Sasa tukatulia tulia hapo basi, tukasubiria tukafanyeje, tukastiri mwili. Anasema nisubirini hapo. Michu akainuka akaingia zake ndani.
Ndio.
Anatoka ndani sasa ameshika panga mwanangu. We! Kila mmoja mbio mwanangu, yani hata sikuelewa yani.
Eh. Lakini mbona hiki kijiji kinakuwa na shida shida upande wa nini, watu wakifariki, yani mtu anasema kwa mtu hajakufa kihalali, yani haieleweki eleweki. Kwani kijiji kina nini hiki kijiji bana?
Mwanangu sasa mambo hapa kijijini mimi hata mimi nami yananikoroga yani.
Kuna tunguli namba 6, maana tunguli zangu ni kama wachezaji. Kuna tunguli 11, kuna tunguli first 11, tunaziita first 11 ile lugha za wengine. Sasa tunguli namba 6 hii ni ya kuleta moto, na ni kama wewe ulishika, nilikufunza kuleta moto.
Hiyo nilishika.
Nataka uwapelekee moto kijiji kizima, kila mmoja apate moto huko aliko.
Nataka waniheshimu kabisa.
Sasa cha kwanza nataka uweke nia hapa, useme nataka kuleta moto kijiji kizima.
Hapa kijijini sasa kuna mambo yenye yamejificha ficha kiundani, si hatuyaelewi.
Ah.
Maana kabla ya hicho kifo cha huyo bibi ya Michu, hiyo siku yake nyuma, Alikuwa hata ametoka pale gengeni, sasa kulala kuamka ndo Katokea hiyo mwanangu.
Kama nikatokea hiyo. Sawa, sasa Saidi, unajua vitu vingine mtu akiamua kitu chake nafaa umwache aendelee na venye anataka. Kwa sababu Micho alikataa bibi yake asizikwe, itabidi watu waache na hiyo story na tuangalie masuala mengine bana. Kwa maana sasa tukiongelea sana anaweza chukulia sisi tunajua kwenye kifo chake venye kilitokea. Ama semaje bana? Kwa hivyo tuachane na hiyo story, tuangalie mambo mengine bana.
Itabidi hivyo mwanangu. Lakini jambo la kuchekesha, yani tumeenda kustream mwili lakini anatoka na panga mwanangu.
Jamaa anakataa na mwili wa bibi yake.
Unanuia kisilent.
Oh.
Unaitaka kisilent. Mandonga.
Nilikuwa sijaelewa.
Unasema unanuia ukiweka tunguli hapa, tunguli namba 6, nataka unipelekee moto kijiji kizima. Alafu ukimaliza hiyo unampeleka chini. Ukipeleka chini unaweka mikono hivi, utapata matokeo.
Sawa.
Na kama unanuia, kumbuka ukisema moto ipelekewe kijiji kizima, kumbuka kuepusha sisi hapa. Kumbuke tuko ndani ya kijiji.
Ndio.
So ukisema nataka ipelekewe kijiji kizima, tutoe sisi hapa katika mji wetu. Sije tukapelekewa moto, kumbe tumejipelekea wenyewe moto.
Sawa.
Kazi kwako, machaka chini, kila mmoja akipate.
Mm.
Nakupatia hii tunguli namba 6. Unasema unaanza kunuia, kumbuka unanuia.
Mm.
Usiponuia, ukinuia kutokuwa na nguo hapa, utashangaza watu. Utaleta umati mwingine hapa, useme Mandonga ameingiwa na kichaa, kumbe amenuia vibaya katika tunguli. Sasa nataka uweke nia hapo, useme nataka moto kijiji kizima.
Mm.
Sasa ndugu yangu bana, kesho kuna gemu hapo Mangulu, hapo kuna gemu ya Baruti na Green Warriors.
Au si? Eh.
Hiyo gemu inatabiri vipi ndugu yangu?
Oh, mwanangu, hao mambo ya mpira hapo, kusema ukweli hapo siwezi nikakuficha, maana hapo kila mmoja amejipanga.
Ndio. Ah.
Sasa huwezi jua nani atachukua ushindi.
Ndio.
Eh.
Lakini vijana Warriors wamejipanga, maana huwa napitia kule uwanjani kwao na waangalia kimazoezi, alafu nakuta wako vizuri.
Ah. Eh.
Sasa vipi bro?
Mwanangu vipi?
Kuna nini?
Mbona
Mwanangu vipi wewe?
Tosha hiyo, tosha hiyo. Hiyo kila mmoja ameipata. Kama ni kombora basi itakuwa imelipua kila mahali.
Mm.
Sasa Mandonga hapa, ninachokuomba ukuwe makini sana na tunguli namba 6.
Mm. Sawa.
Ukisema unapeleka moto kila mahali, unaweza haribu kijiji yote, kusikuwe na mazao. Na ukumbuke misukule hiyo katika kijiji hii inategemea hayo hayo mazao.
Kweli.
Tukiwatumia wale misukule wanatuletea mazao, mazao.
Sawa.
So ukiweka moto kila siku hapa utashangaa watu wanakufa, utakufa Mandonga.
Ah, mimi sipendi kufa.
Unaweza kupotea. Sasa Mandonga, naona kazi imeisha, unaweza kupotea kwa staili yoyote.
Mm. Kweli.
Huyu ndo Mandonga.